One family in Njoro, Nakuru County has been left in mourning after their 13-year-old daughter was killed in a road accident this morning as she was heading to school. Police in the area have arrested the 21-year-old driver and his friend, who are said to have been drunk after a night of merrymaking in different nightclubs. The family is now crying for justice for the daughter as the police investigate the incident. Ken Gashowe reports.
At the scene of accident along the Stombili Naishi Road in Njoro, Nakuru County, where 13-year-old Margaret Wambui's life was cut short as she was heading to school early morning on Tuesday. This 21-year-old man, identified as Sami Kirubi, was alleged to be behind the wheel of the private car, accompanied by two friends, a male and a female, one of whom escaped from the scene after the accident but was apprehended later.
Wakatoka. Dakika 2 zikiisha nikasikia mlio na nduru. Mtoto akaniita, "Mama, mtoka, Wambui amekufa." Nikamuuliza, "Wambui amekufa aje?" Ni gari imemgonga.
Kirubi and his friends are said to have been drunk, and he was swerving across the road before running over Wambui and her sister, who were going to the nearby Mutirima Primary School.
Kaiona ikasimama pale. Sasa ile ilisimama hivi, alafu tena sasa ikaanza kwenda. Sasa alienda mwendo wa kasi, akafinya mafuta. Kufika hapa nikaona gari imefanya nini? Imetoka kwa barabara. Kutoka kwa barabara nikakimbia, kufika pale nikakuta gari imeanguka. Sasa mimi nilienda direct kwa ile watu kuwauliza mmeumia, wakaniambia tuko sawa. Kuangalia hivi kando nikaona mtoto. Kuangalia mtoto tukaona mtoto amegongwa, tukachukua pikipiki, akawekwa pikipiki akapelekwa Naishi hospitali.
Wambui died as she was being rushed to the hospital while her younger sister survived with injuries. The driver and his male counterpart, who are now in police custody, are said to have dropped the car owner home before heading to various entertainment joints overnight for merrymaking. Njoro OCPD Paul Wambugu said that toxicological tests confirmed that the driver was drunk.
Walikuwa walevi. Kuulizwa wakasema walikuwa wametoka Egerton na huko ndio waliingia huko, walitoka Naishi wakaenda Egerton kitu saa 7 za usiku. Sasa walishinda huko wakikunywa.
Hiyo ni kupoteza moyo ya mtoto wa shule, na haikuwa imefika masiku yake. Angeenda mbele, angekuwa wa kufanya mengi. Sasa mi naweza tu nisema hatua ichukuliwe tu ili wao wafundishe wengine. Kwa sababu nimempoteza mtoto wangu. Mtoto wangu ningelea kama vile nimelea wengine.
Although the accident has been linked to driving under influence, residents have called on the concerned road agency to erect speed bumps on the recently tarmacked road.
Kwa hii barabara tuko na shule hapo opposite, kuna nursery, kuna watoto wetu wanaenda shule, tutengenezewe tu bump ndio hasara ingine isipatikane kama hiyo.
Na tumekuwa tukipata accidents za watoto hapa na watu ya pikipiki na kila aina ya accident zinafanyika katika sehemu hii, na tunauliza serikali kupitia relevant authorities watuwekee bumps hapa, na hiyo sio tafadhali, kwa sababu maisha ya watoto wetu ni ya muhimu sana.
Ken Gachuhi, KTN News.
From tragedy in Nakuru to tragedy in Narok, where residents are concerned over